Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Mbinu alizotumia JPM kushinda urais mwaka 2020 ulifanyika tarehe 28 mwezi wa 10. Ni ujanja gani ambao ulitumika sasa hadi kufanikisha kushinda kwa kishindo upande wa rais pamoja na wabunge kwa ujumla? Ikumbuke kwamba nchi ya Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961. Wakati huo ilikuwa ikiitwa Tanganyika hadi mwaka 64 ambapo muungano wa Tanganyika na Zanzibar ndipo ikapatikanika Tanzania. Kipindi chote hicho kuanzia mwaka 1961, nje ya chama cha TANU, nchi ya Tanganyika ilikuwa pia na vyama vingine ambavyo vilikuwa ni vyama pinzani. Ilipofika mwaka 1967, rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kufutilia mbali vyama vyote na kikabaki chama kimoja ambacho ni chama cha TANU. Hali hiyo ilidumu kwa muda mrefu sana hadi pale ambapo kafika mwaka 1991 michakato ya kurudisha vyama vingi ilipowadia tena. Hadi kufika mwaka 1992 vyama vingi vilikuwa rasmi vimerejeleshwa au vimeanzishwa kwa mara nyingine ndani ya Tanzania. Na uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ulifanyika mwaka 1995. Toka 95 kila baada ya miaka mitano tumejionelea vyama vingi vikijitokeza kuweza kupambania ni namna gani vyaweza kushika dola na kukubalika katika nchi yetu ya Tanzania. Yatupasa tujue ni mbinu gani CCM pamoja na Rais JPM mwaka huu alizitumia na zikawezesha kushinda uchaguzi. Ni dondoo moja ambayo hata wewe itakushangaza, lakini nje ya dondoo moja nimekupatia pia dondoo kadhaa ambazo zitasindikiza hiyo pointi moja ambayo ningependa nikwambie. Ni pamoja na moja, ni kitendo cha JPM kuomba kula kutoka kwa wanachama wote pasipo kubagua anayetoka chama tawala au pinzani, na alikuwa akifanya hivi mara nyingi katika mikutano yake mikuu ya kisiasa. Mbili, kufanya kampeni mkoa kwa mkoa, jimbo kwa jimbo, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, na kuna wakati walifika mbali zaidi, kampeni ya mtu kwa mtu. Tatu, kukumbushia kila mara mafanikio yao makubwa ambao wamekuwa wakiyafanya kama vile ujenzi wa reli, bwawa, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa mahospitali, kuleta heshima na uwajibikaji katika ofisi za serikali pamoja na masuala mengineyo ambayo yalikuwa na tija katika taifa. Nne, kitendo cha kuwatumbua na kuwaondoa watu wote waliokuwa wanamkwamisha katika mipango yake. Tano, kutoa ahadi ambazo zinatekelezeka. Ikumbuke kwamba katika kampeni alizofanya JPM mwaka 2020, japokuwa nchi yetu ilikuwa na tatizo kubwa sana la ajira, lakini hakugusia sana huko. Hakutoa ahadi kubwa kwamba ataahidi labda walimu 2000, labda walimu 300,000, hakusema. Aligusia hasa vile vipengele ambavyo alikuwa amevianza na alikuwa na uhakika wa kwenda kuvimaliza. Sita, ni kitendo cha kufanya kampeni za kistaarabu ambazo zilimvutia kila mtu. Ilishangaza sana, watu wengi wamekuwa wakimnukuu kwamba JPM na ni mtu wa maamuzi magumu, lakini mtazamo wao huo haukwenda sambamba kipindi cha kampeni, kwani alionekana ni mtu mpole na kuna wakati alikuwa na uwezo hata wa kucheza mziki pamoja na wasanii. Hali hiyo kuonyesha kwamba naye ni Mtanzania wa kawaida kama Watanzania wengine. Saba, kuwajibu wapinzani kwa hoja mjarabu na kukaa kimya hoja zote ambazo zilikuwa zina mashiko kwa upande wake na CCM kiujumla. Kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri wa kampeni, ndugu Tundu Lissu alikuwa akiibua hoja kali ambazo zilikuwa zinahitaji maswali ya kujiuliza vichwani na majibu pia, lakini upande wa JPM hakuwa mtu wa kukurupuka. Alikuwa anajitahidi sana kujibu hoja zile tu ambazo zilikuwa zina mashiko kwake na zinginezo alikuwa anaamua kukaa kimya. Hoja mojawapo aliyoijibu kwa undani vizuri ni pamoja na ishu ya majimbo. Aliweza kuijibu na kuifafanua. 8, kusimama kidete katika kusimamia mambo ya msingi na kulitetea taifa la Tanzania. Kipindi cha nyuma nchi ya Tanzania iliweza kutawaliwa na wafanyabiashara na baadhi ya wapiga dili, lakini haikuwa hivyo kipindi hichi, kwani JPM aliweza kukomesha misululu yote hiyo na kuifanya nchi kuwa stable. 9, kitendo cha kuwa mpole na kupitiliza kipindi anachoomba kula wakati wa kampeni kilimshangaza kila mtu. Kama ambavyo unajua katiba ya nchi inavyoongea ni kwamba urais wake ulikuwa bado hujakoma hata kipindi ambacho alikuwa akiomba kula. Lakini japokuwa alikuwa anatambua ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hali hiyo haikumfanya awe na kiburi. Badala yake aliendelea kuwa mnyenyekevu, mpole, msikivu, huku akiwasisitiza wananchi waweze kumpa kula. Na aliomba sana, aliomba kwa vyama vyote, aliomba kwa wenye dini na ambao hawana dini pia. 10, kitendo cha kuwa na ilani yenye mikakati na mpangilio bora katika maendeleo ya Mtanzania ni moja ya chachu kubwa ambayo ilimvutia kila mtu na kujikuta akiwa na shauku ya kumpigia kula. Hadi sasa JPM kaisha apishwa na yeye ndiye rais mteule wa nchi hii. Ina maana hakuna rais mwingineo zaidi yake, na dunia nzima imeshashuhudia kuapishwa kwake. Hii hali ina maana gani? Ina maana uchaguzi umeisha na sasa ni kipindi cha kufanya kazi. Ijapokuwa upande wa upinzani kuna malalamiko makubwa ya kwamba umeibiwa na kuonewa. Kumbe basi masuala ya malalamiko hayana nguvu sana kwa kipindi hiki, kwani Watanzania walio wengi wanatamani waone haya mabadiliko yaliyofanywa yana tija gani kwao. Ikishapita miaka 5, nadhani itakuwa ndo kipindi ambacho kila Mtanzania atatoa maamuzi moyoni mwake. Zile ilani na ile mipangilio, mambo mazuri yote tulioahidiwa ni kweli yamefanyika? Na yule aliyempigia kula JPM pamoja na CCM itakuwa kipindi chake cha kujivunia kumpigia kula kipindi hiki na kutamani kumpigia tena, au kinyume chake, wale wote wanaohisi labda chama tawala kinafaa, kipindi hicho ambacho wataona mambo hayaendi sawa, ndipo wanaweza kaamua kitu. Lakini kwa sasa nadhani sana kama kuna hoja kuntu za kujaji chama tawala, ijapokuwa ni kipindi kirefu toka tupate uhuru tangia mwaka 1961, lakini ukisikiliza nukuu za JPM hapendi sana tuendelee kuishika miaka yote hiyo. Angependa tujinasibu tuione Tanzania mpya kuanzia mwaka 2015 hadi sasa. Yote katika yote, wewe ukiwa kama Mtanzania mwenzangu, hatuna budi kufanya kazi, hatuna budi kujipambania kwa namna moja au nyingine. Una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Asante sana kwa kunisikiliza.